Na blue. Kwa msijari, niko vizuri, nimejipanga. Lakini tuna neema ya pipi. Pipi zimeandikwa upendo. Kwa Kiingereza mnahitaje? Hivyo hivyo, love. Bwana Yesu asifiwe. Basi tuombe. Funga macho yako na mikono tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa wema wako na fadhili zako. Tuko hapa kwa sababu tumegundua habari yako ni kubwa, yenye nguvu kuogofya na yenye kuinua kila mmoja. Ninakushukuru kwa ajili ya kanisa hili takatifu. Asante kwa ajili ya watumishi hawa walioko mahali hapa. Asante kwa ajili ya Tehama, asante kwa ajili ya Mwalimu Phineas na madhabahu hii ya Kijitonyama Bwana. Ukawabariki kila mmoja na kuwatia nguvu. Tunaendelea kujifunza kupitia vazi la unyenyekevu. Yesu, ukatuinue, ukatutie nguvu, ukatuponya na kutubadilisha Bwana. Tufanye tuwe wapya na watu wenye nguvu. Tuepushe na changamoto za dunia. Tufanye kuwa watu wenye nguvu katika akili, moyo na nafsi zetu. Mungu, tukutumikie vema. Bariki walimu wenzetu, bariki kila mmoja, wapate nafasi ya kuona ukuu na mapenzi yako. Tunawaalika walioko njiani na walioko nyumbani katika hatua zinazofuata. Bwana wetu wa mbinguni, utupatie nguvu ya kufanya sana mapenzi yako. Amen. Tunawakaribisha, tunawapenda sana. Lile wazo la kuwa tunaenda live kwa wale ambao wako mbele, kaka Elia mtaongea na Mwalimu Phineas pale tupate majibu. Jana tuliwaza kwenda live kwa watu walioko mbali, si ndio eh? Tuna wenzetu wako vyuo, wengine wako Uingereza sasa hivi tulikuwa nao wiki iliyopita, wengine wako Kenya, wengine wako Uganda. Yesu asifiwe sana. Na amekuwa akihitaji nao wawe na shiriki session zetu live. Kwa hiyo tuna Tehama, tuna Mwalimu Phineas na kaka Elia ambaye ni mtu wa mawazo. Tutakuwa watatupatia utaratibu mzuri ili nao tuwe tunatumia link wanajoin moja kwa moja. Amen. Yesu asifiwe sana. Wiki iliyopita nilitoa kazi, na kazi niliyoitoa ilikuwa ni kuniandikia watu watano kwenye Biblia ambao walionekana kuwa na tamaa. Walionekana kuwa na tamaa. Na ninaamini mlifanya kazi. Moja ya jambo ambalo tunafurahi ama tunalifahamu, kuna tofauti kati ya tamaa na wivu, si ndio eh? Yeah, kaka Elia jana aliletea maswali yake, karibu majibu yote yalikuwa ni ya wivu. Wivu sio tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa sababu tuna hekima ya mzee Phineas hapa, tunaamini tutaweza kuelewa wivu na tamaa tofauti yake ni nini, na nilimpa kazi mtumishi Elia tusaidie kutofautisha kati ya wivu na tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kabla ya kuendelea, naomba nifahamu nani ambaye anafahamu tofauti ya wivu na tamaa ni nini? Tofauti kati ya wivu na tamaa. Mtumishi Elia wakati anajiandaa kuja kujibu, basi na mtu mwingine ajiandae. Leo tuna ibada ndefu sana, ndefu sana mpaka ije ishe, tumeshaokolewa na Yesu. Amen. Tehama, Bwana Yesu asifiwe. Haya, karibu mtumishi Elia hapa. Wakati tukijiandaa kila mmoja, tofauti kati ya wivu na tamaa. Najua kazi yako ulifanya na Abigail, si ndio eh? Nimemuona leo. Yesu amtunze. Karibu sana.
Kwa jana walinipa kazi wakaniambia ni search afu nitambue nini maana ya wivu na tamaa. Kwa hiyo kuna wivu ni kwa tafsiri yake kwa Kiingereza inaitwa jealousy. Jealousy is when like you're jealous of someone that this guy has this and I don't have. So you go maybe like you think about like why don't I have this? For example, tukienda kwenye Biblia kwenye Mwanzo tukisoma kuhusu Yusufu Yuda na ndugu zake walikuwa na ile jealous, ile wivu kwa kuwa ndugu yake mwenyewe alikuwa anapata nguo nzuri, alikuwa anapata kila kitu kutoka Yakobo, kiasi kwamba walikuwa na ile wivu mbaya, wakaenda wakamuuza. Alafu tamaa ni ile tamaa ambayo like unatamani kitu ambacho sio chako, ambapo vipo tamaa mbili, ile tamaa nzuri na tamaa mbaya. Ile tamaa nzuri ni kwamba you want to do the same as what the other guy did and you're happy for the guy. Lakini ile tamaa mbaya ni kiasi kwamba unataka kumuua afu kichukue ile mali yake.
Amen. Tumpige makofi.
Kwa mfano Daudi na alivyokuwa na Daudi alichukua yule mke wa Uria afu tena akaenda akamweka kwenye vita afu Uria akauawa. Hapo alikuwa na tamaa ya wa mke wa Uria.
Na hiyo ndo tafsiri yangu kuhusu wivu na tamaa.
Tumpigie makofi. Yeah. Kumbe darasa linakaa mkao, si ndio eh? Mbona mnaingilia kwa shida? Kuna shida mahali. Nina kalamu nyekundu, tutafanya marking, wala msijali. Tutafanya marking, tutaangalia. Kuombe dada hapa mpelekee Mwalimu Phineas Mike, tupatie hekima yake ili tufahamu kwa nyanja zote tofauti kati ya wivu na tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tofauti kati ya wivu na tamaa, na naamini mmeandika kazi. Siamini kama mnaanza kuandikia hapa. Nitafute kalamu nyekundu, hujafanya kazi.
Bwana Yesu asifiwe. Tamaa ni hamu ya kumiliki kitu ambacho sio chako. Wivu unakuwa na chuki juu ya mtu ambaye amefikia mafanikio fulani kwa mtazamo wako. Sasa hivi vitu viwili viko sana kwenye Biblia. Mara nyingine tamaa inaweza ikawa chanya, lakini sisi kwa Kiingereza unaweza ukaita self drive. Unaweza ukawa na tamaa ya kufikia lengo fulani. Sasa ile self drive ya kufikia lengo fulani, Kiingereza chake ni kigumu kidogo, lakini Kiswahili chake ni kigumu kidogo, lakini kwa Kiswahili nasema ni tamaa nayo. Kwa Kiingereza inatofautiana kidogo. Kwenye upande wa tamaa ya kufikia kitu fulani, lengo kubwa ni ufikie mafanikio fulani ya kimungu kabisa ambayo ni mema. Lakini tamaa nyingine kwa Kiswahili ni ile hali ya kwamba mtu ana kitu alafu unakitamani hicho kitu. Aidha unatamani umnyang'anye, unatamani ukiibe, unatamani uwe nacho yeye, yeye asiwe nacho, kwa sababu tamaa wakati mwingine inaambatana na wivu. Lakini si mara zote tamaa inaambatana na wivu. Kuna mara chache inavyokwenda pamoja, kwa sababu wivu ni chuki, lakini unaweza ukawa na tamaa yenye chuki ndani yake. Kama alivyosema hapa, anasema kwamba Daudi alimtamani mke wa mtu, hakumchukia yule mtu, alimtamani mke wa mtu, lakini yule mama alipokuwa mjamzito akamuua mume wake. Kuna tofauti kidogo hapo kwamba alianza kidogo ikaendelea mbele zaidi. Ndio pale tunapofundisha kwamba dhambi ndogo huleta dhambi nyingine, ukidhani kidhambi ni kidogo kinaleta dhambi nyingine na nyingine na nyingine. Na ndio maana hata neno siri huwa tunalitunza sana, kwa sababu siri moja huanzisha dhambi nyingine. Unaweza ukawa na siri 10, zile siri 10 zinakufanya ujifunge kabisa ndani na ufe. Kuna watu wanaokufa kwa sababu siri yao inaanza kufichuka taratibu. Na kwa sababu hiyo tamaa ina tabia hiyo hiyo, inaanza kidogo, inaleta dhambi, inaendelea kidogo, inaleta dhambi nyingine, inaendelea mbele, inaleta dhambi nyingine. Mwisho wa siku unakuwa na msururu wa dhambi ambazo kukuachia ni kazi ngumu. Na hii minyororo ya dhambi ni kitu hatari sana kwenye maisha, kwa sababu mwisho wa siku kinaua. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru sana mwalimu.
Amen. Tumpigie makofi Mwalimu Phineas.
Kificha.
Unificha, unificha, adui atonificha, unificha mkononi.
Mwenyezi Mungu marehemu, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi. Baba, tazama umetupa uzima, umetupa pumzi ya uhai na kila kitu. Kuna wengine wametoka sehemu afu wamegongwa na magari wamekufa. Kuna wengine wapo mahospitalini hawakuweza kufika hapa. Lakini Mungu, sisi hapa ni nani? Umetupa kila kitu. Baba, naomba utusamehe makosa zetu zote kwa kuwaza, kwa kunena, kwa kutenda, tukijua na hata pasipo kujua. Baba, naomba hii ibada utulinde, utubariki na ututakase ili tuende mwanzo hadi mwisho wa ibada. Naomba utuponye na muombea mwalimu ili aweze kufundisha kwa salama, na tunaombea kila mwanafunzi hapa asiumwe na asipate majeraha yoyote. Katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai tunaombea hii ibada. Amina.
Amen. Mbarikiwe sana. Yesu awatunze.
Naweza mkakaa sasa, kila mtu aketi mahali alipo. Ni mfalme ambaye alikuwa na nguvu na uwezo wa kufanya jambo lolote lile katika maisha yake, si ndio? Siku moja katika historia ya nchi walikuwa wanapigana vita, na mara nyingi sana kwa historia za Biblia ni kwamba wafalme walikuwa wakipumzika. Ziko vita ambazo wafalme walikuwa wanaongoza na ziko vita ambazo wafalme wanatulia, wanawatuma wakuu wao wa majeshi ama viongozi wa majeshi ama majemedari wakapigane zile vita. Katika moja ya vita ambao walikuwa wanapambana Israeli na mataifa mengine, Biblia inasema kwamba siku moja Daudi alipokuwa amekaa ndani amechoka, amelala, amechoka na akaona ni vyema atembee tembee, si ndio? Kwa hali ya Israel nyumba ni kama milima milima na miinuko, kwa ni kama gorofa kwa kizazi hiki. Kwa hiyo siku moja anatembea kwenye juu ya dari yake ama juu ya nyumba, akamwona mtu mmoja yuko anaoga. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mdada, alikuwa ni mke wa mtu, alikuwa anaoga pale. Katikati ya kumuona akaingiwa na tamaa. Sema tamaa. Sema tamaa. Daudi hiyo hali iliyotokea baada ya kumuona yule mke anaoga, akaingiwa na tamaa. Licha ya kwamba alikuwa na uwezo wa kuoa mwanamke yote ambaye anamtaka kwenye nchi, akamwona yule aliyemuona kwamba anamfaa kwa tamaa yake ya kimwili. Akaulizia ni mtu wa nani, na nifikiri anaulizia labda kwa ajili ya kumwambia funika hapo juu ya bafu lako ili sio mkeo mnaga msio unaonekana. Kumbe alikuwa anaulizia kwa lengo lingine ambalo sio zuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Nini kimetokea kwenye hili habari? Biblia inasema Daudi akamtenda Mungu dhambi, akalala na mke wa askari wake, si ndio? Maana yake akafanya uzinzi. Akafanya nini? Akafanya jamani? Yaani fikiria jambo la kwanza, kamuona mke wa mtu. Badala ajiepusha na tamaa ya mwili, mwili ukawaka moto, si ndio? Mwili ulivyowaka moto kafanyaje? Kafanya dhambi ya uzinzi. Bwana asifiwe sana. Lakini kama msemo wa Mwalimu Phineas alivyosema, dhambi moja ina mlango wa kufungua dhambi zingine. Biblia inazungumza kwamba alivyofanya vile, nini kilitokea? Tuangalie 14:17, Samueli wa pili 14, 11 kuanzia mstari wa 14 hadi 17. Biblia inasema hivi, kwa sababu alijua kafanya dhambi na mke wa mtu, si ndio? Ili aendelee kuficha dhambi yake, akaamua kutumia njia mbalimbali. Kwanza ukisoma huku juu, Daudi akaanza kumpangia matukio huyu jamaa. Unanielewa eh? Huyu Uria. Kwanza mstari wa 4 anasema hivi. Naye Daudi basi Daudi akapeleka wajumbe, akamtoa naye yule akaingia kwake naye akalala naye, maana alikuwa amekwisha kutakasika unajisi wake, kisha akarudi nyumbani kwake. Mstari wa 5, yule mwanamke akachukua mimba. Yaani imagine amesha tenda dhambi, mwanamke akapata mimba, basi akapeleka na kumwambia Daudi akasema ni mjamzito. Ndipo Daudi akapeleka kwa Yoabu akisema, unipelekee Uria Mhiti. Naye Yoabu akampeleka Uria kwa Daudi. Yaani sasa yule mme wa huyu mwanamke, si ndio? Akaitwa kwa nani? Kwa Daudi. Lakini hakujua kama tayari mfalme ameshatenda dhambi na mke wake. Sasa jamani, hatukujua hapo Daudi alikuwa na lengo gani. Labda mimi nilifikiri kwa mara ya kwanza mpaka mstari tumeishia hapo, Daudi alikuwa anapanga kwenda kumuomba msamaha. Kumbe ilikuwa ni tofauti. Bwana asifiwe sana. Mimi nilijua ningeishia hapa, ningesema kwamba Daudi alikuwa na mpango kumwambia Uria, nimekutenda dhambi rafiki yangu, ninaomba unisamee, si ndio? Lakini kumbe Daudi alikuwa na mpango mwingine. Sasa matokeo ya tamaa. Matokeo ya nini? Tamaa. Biblia inazungumza hivi. Uria alipomwendea Daudi, Daudi alimuuliza habari za Yoabu na habari za watu na habari za vita. Daudi akamwambia Uria, haya shuka nyumbani kwako ukanawe miguu yako. Basi Uria akatoka katika nyumba ya mfalme na tunu na ya vyakula ikamfuata iliyotoka kwa mfalme, si ndio? Sasa sijui Daudi alikuwa anawaza nini. Hizi dhambi bwana zina mbinu za ajabu, Mwalimu Phineas. Yaani sijui kwa nini ukishafanya dhambi unakuwa na mbinu ambazo hatujui zinatoka mkoa gani. Sijui zimepitia wapi. Yaani mpaka ninawaza. Mimi nikajua jamaa mara ya kwanza kamuita Uria muombe msamaha, hajaomba msamaha. Kafika akamwambia, hey, ndugu yangu habari za vita, mmewapiga vizuri eh? Sawa basi nenda nyumbani kwako. Na zawadi ya chakula akampa, chukua basi na zawadi. Yaani kitu ambacho kwa mara ya kwanza pengine hakuwahi kufanyaje kumfanyia, maana kama angemfanyia asingemuulizia wewe ndio Uria. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Watumishi, Yesu asifiwe. Wale ambao mko hai mnaweza mkapunga mkono namna hii. Tupo darasani na tunajenga kizazi ambacho tunaamini baadaye kitaenda kusimama na kusimamia haki zao. Maandiko yanasema hivi, huyu Uria akaambiwa nenda nyumbani. Maaskari wote wako vitani. Uria anaambiwa rudi wapi?
Nyumbani. Daudi anawaza nini? Biblia inasema hivi, lakini Uria akalala mlangoni pa nyumba ya mfalme. Huyu jamaa alikuwa na akili sana, tumpigie makofi. Huyu jamaa alikuwa ni mwaminifu. Ukisikia kiapo ni kiapo. Huyu jamaa alikuwa ameapa, paka kiapo kilibidi kimuogope mwenyewe. Can you imagine? Si ndio? Wewe umesha hapa kwamba mimi nitakuwa vitani. Alafu unarudishwa nyumbani, sema hata kama nimerudishwa nyumbani, sitaki kuingia nyumbani kwangu, nitakaa hapa kwa mfalme aliyenialika, kwa sababu utaratibu ni kwamba wanaume wote tunatakiwa kwa wapi? Vitani. Kwa chakula kielekea nyumbani, mwamba amekaa wapi? Mlangoni kwa mfalme. Siendi nyumbani. Taratibu ni kwamba mimi natakiwa niende wapi? Vitani. Amen. Mimi sikujua Daudi alikuwa anawaza kitu gani. Hebu tuangalie. Maandiko yanasema hivi: watu walipomwambia Daudi ya kwamba Uria hakushuka nyumbani kwake, Daudi akamwambia Uria, je, hukutoka safarini, mbona hukushuka nyumbani kwako? Yaani imagine jamaa amefika akala chakula kwa mfalme akashiba, na kingine kikabebwa ikapelekwa nyumbani kwake. Uria amelala wapi? Kwenye mlango kama hapo nje amelala, na pengine ana nyumba yake nzuri, si ndio? Lakini haijalishi, kiapo changu mimi ni mlinzi wa nchi na walinzi wote wako wapi? Vitani. Na niko hapa kwa sababu mfalme kafanyaje? Kaniita. Daudi licha ya kwamba kafanya vile, akatuma na wapelelezi, hebu mfuatilieni muone anakoelekea, kama hataingia nyumba. Asubuhi Daudi anaambia, mfalme, hey, yule jamaa uliyemwambia jana akaele kwake, hakwenda kwake kulala. Kama naona nini hapa wanafunzi wa Yesu? Kama na wazungu vile. Kanisa, haleluya. Yeah? Tuseme kama ndo muda mko prepo usiku, alafu usikie mwalimu mkuu anakuambia njoo, nenda kalale hostel. Muda huo faster. Mwalimu ulikuwa wapi? Bwana asifiwe. Na kesho tena niambie nifanyeje? Nisiende kusoma. Si ndio wapendwa eh? Hiyo ndio principle iliyotumika hapo. Ya kwamba muda wa prepo tunastahili kuwa prepo, si ndio eh? Kwamba haijalishi nani kasema nikalale, kwa sababu nina afya na nina uwezo wa kusoma, lazima nikasome. Tunaelewana? Kuna kitu nikufundishe. Sawa pendwa eh? Haijalishi kwamba kile unachokifanya kinakusumbua kwa namna gani, lakini kwa sababu ni taratibu lazima uzifuate. Sawa sawa? Jitahidi kuzitimiza. Kufanyaje? Huyu Daudi ametuma na watu waendelee kufanyaje? Kumfuatilia huyu Uria. Uria hakwenda kulala kwake, na pengine alilala kwenye kigae kigumu au mawe magumu. Ni bora alale kwenye mawe magumu, lakini atunze imani na uaminifu wake kwa nchi yake. Sawa sawa? Kwa hiyo kulinda imani ama uaminifu kuna gharama kuliko tunavyoweza kuelewa. Si ndio wapendwa eh? Biblia inasema hivi, naye Uria akamwambia Daudi, sanduku na Israeli na nyumba, okay, 11. Naye Uria akamwambia Daudi, sanduku na Israeli na Yuda wanakaa vibandani, na bwana wangu Yoabu na watumishi wa bwana wangu wamepiga kambi wazi wazi uwanjani, nami niende nyumbani kwangu kulala na kunywa na kulala na mke wangu. Hebu Mwalimu Phineas, mkiwa nataka watu wenye akili kama mtuletee kama Uria. Tumpigie Bwana Yesu makofi. Yaani maji jamaa anaenda na hoja mbele ya mfalme. Mbele ya nani? Una hoja zilizoshiba na zenye nguvu. Hivi kuna watu wenye akili kama hiyo ndani? Wanipungie mkono. Watu wenye hoja ya kujibu kwa logic namna hiyo bila hata kuogopa. Jamaa katoa point ya kwamba sikiliza. Sikiliza mfalme, tusipate shida kidogo. Mfalme sikiliza ya kwamba lile sanduku la agano lenye amri 10 za Mungu, lenye miongozo, liko kule uwanjani. Israeli na nyumba yote ya Yuda iko kule. Alafu mkuu wangu wa vita wanalala wazi wazi, pengine hata hakuna mahema au kwenye mahema kwa ajili ya nchi, si ndio? Alafu mimi Uria niende nyumbani nikalale nikae na mke wangu mimi. Yaani wengine wenzangu kama mimi walio hapa kupigana kwa ajili ya nchi yangu, si ndio eh? Walio hapa kupambana kwa ajili ya nchi yangu wako mahali wanapigana, mimi nami katika hao walio hapa nikae nyumbani kwangu mimi. Yaani huyu jamaa nikutana naye mbinguni nitampigia makofi sana. Mshikaji ule ulipiga mwingi sana. Bwana asifiwe sana. Nikutana naye mbinguni huyu jamaa nitampa 5. Ambaye ndugu yangu ulikuwa na akili sana Isa, nimeelewa logic yako. Sawa sawa eh? Wenzako wako mahali wanawajibika, vijana wenzako, si ndio eh? Wanasoma na wewe ni mwanafunzi unastahili kusoma, unaenda kulala. Jifunze kwa Uria. Bwana asifiwe. Jifunze kwa nani?
Wenzako wameitwa wakafanya usafi, ni zamu ya jumuiya yenu, si ndio? Wewe unabaki nyumbani unakunja na kuangalia sidingo na jua kali na vingine. Yesu anakuona. Kanisa, Yesu asifiwe sana. Wenzako wameitwa kwenda kufanya program fulani inayowahusu na wewe ukiwemo. Umesikia sehemu kuna kuku, kuna baga na pizza na kisinia, uko na vile ni bora kuliko huku. Jitafakari njia zako. Bwana asifiwe. Wakati mwingine unaweza kuwa kama Uria na Daudi, unategwa bila kujua. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema namna hii: basi Daudi akamwambia Uria, ngoja hapa leo tena na kesho nitakuacha kwenda zako. Basi Uria akakaa Yerusalemu siku ile na siku ya pili yake. Imagine, mimi sikufahamu tena. Labda nikafikiri huyu jamaa Daudi atamwambia Uria, nimekuelewa. Nenda wapi? Nenda vitani ukapambana na wenzako. Lakini Daudi akamwambia, baki tena hapa na kesho nitakuruhusu ufanyeje? Uondoke, kwa sababu sheria ya yule Uria kuondoka kurudi vitani ilikuwa kwa nini? Maamuzi ya mfalme. Elia na nini, Uria akabaki pale. Naye Daudi akamwalika, akala akanywa mbele yake, naye akamlevya. Daudi sijui alikuwa na pombe kazitoa wapi, naye akamlevya, si ndio? Hata wakati wa jioni akatoka kwenda kulala kitandani mwake pamoja na watumishi wa bwana wake, lakini hakushuka nyumbani kwake. Yaani huyu Uria, si ndio? Wale maaskari waliobakia bakia, si ndio? Kulinda silaha na kwao, kuliko kurudi wapi? Kwake. Haya, 14. Hata ikawa asubuhi, Daudi akamwandikia Yoabu. Jamaa alivyoona huyu jamaa ameshindikana, akaja na mbinu nyingine. Mbinu iangalie hapa. Hata ikawa asubuhi, Daudi akamwandikia Yoabu waraka, akaupeleka kwa wino wa Uria. Akamwambia sasa Uria, hii barua mpelekee nani? Hii barua hapa mpelekee nani? Yoabu. Huyu jamaa alikuwa hakutaka kufungua imeandikwa nini. Ni mfalme na kiongozi wangu wanawasiliana. Kwa mimi ni messenger, napeleka kilichoandikwa. Wale wanaopewa ripoti za shuleni mnazifungulia njiani. Haleluya. Mnapewa ripoti za shuleni zenye matokeo yenu, mnafungulia njiani. Na wasalimia kanisa. Yesu asifiwe sana. Kaveni na wazumu na kuwaona. Yesu asifiwe. Nisikie sauti yenu. Yesu asifiwe. Nisaidie kumwamsha aliye, ambie wewe usituingizie hasara. Mwamshe aliyelala hapo. Ambie rafiki, usituingizie hasara. Mtikise mara moja, mwangalie. Yeah, usituingizie hasara. Tunafanya kazi ya Kristo. Jamaa akapewa barua inayomuhusu yeye, mpelekee. Hajui kilichoandikwa. Jamaa alikuwa ni mwaminifu mpaka uaminifu wenyewe inabidi ukae utulie kwa dakika 5. Si ndio? Akaandika waraka huo akasema, mwekeni Uria mbele ya watu penye vita vikali, kisha ondokeni mwache ili apigwe afe. Sasa hapa nimeona lengo lingine la Daudi. Jamaa kamshindwa, kampa vileo, na weno akuona kama inatosha. Kaambia sikiliza, barua hii nenda mpelekee Yoabu. Ndani ya maelekezo hayo ni kwamba hii barua wewe uliobeba yeba ujumbe wako wa mauti. Bwana asifiwe. Jamaa hajui. Jamaa kwa hiyo akapeleka barua kwa Yoabu. Barua ambayo ndani yake imeelekezwa awekwe mbele, katikati ya vita aachwe, apigwe, maana atakosa msaada ili afe. Tamaa iliyowaka kwa Daudi ikasababisha kulala kwa mke wa Uria. Haikutosha, akapanga na kumuua Uria mwenyewe. Hiyo ni tamaa. Uone matokeo ya tamaa mbaya. Ikawa Yoabu alipokuwa akiuhusuru mji, akamweka Uria mahali alipojua ya kuwa pana mashujaa. Watu wa mji wakatoka wakapigana na Yoabu, na baadhi ya watu na watumishi wa Daudi wakaanguka. Uria Mhiti naye akafa. Lengo la Daudi baada ya kuwa ametenda dhambi ya tamaa na kulala na mke wa Uria na baadaye kumuoa Uria likawa limetimia. Nini kimetokea? Kitabu cha Samueli hiyo wa pili 12. Biblia inasema hivi, baada ya kuwa Uria amekufa, nini kikatokea? Kwa tamaa ya Daudi, nini kikatokea? Biblia inasema hivi, ndipo Bwana akamtuma Nathani aende kwa Daudi, naye akamwendea akamwambia, Palikuwa na watu wawili katika mji mmoja. Mmoja wao alikuwa tajiri na wa pili maskini. Yule tajiri alikuwa na kondoo na ng'ombe wengi sana. Basi yule maskini hakuwa na kitu ila mwana kondoo mmoja mdogo ambaye amemnunua na kumlea, naye akakua pamoja naye na pamoja na wanawe, hula sehemu ya posho lake na kukinywea kikombe chake na kulala kifuani mwake, akawa kwake kama binti. Hata msafiri mmoja akamfikiria yule tajiri, naye akaacha kutoa mmoja wa kondoo zake mwenyewe au mmoja wa ng'ombe zake mwenyewe ili kumwandalia yule msafiri aliyemfikiria. Bali alimnyang'anya yule maskini mwanakondoo wake, akamwandalia yule mtu aliyemfikiria. Ndipo hasira ya Daudi ikawaka. Yaani huu mfano anapewa Daudi mwenyewe mfalme, si ndio eh? Na Nathani kupitia Mungu. Yaani Mungu akampa Nathani ujumbe, mpelekee nani? Mpelekee Daudi huu ujumbe. Lakini kilichokuja kutokea nini? Biblia inasema hivi, Daudi alipewa mfalme wa tajiri aliyemuonea yule maskini aliyekuwa na kondoo mmoja. Daudi hasira ikawaka sana juu ya yule mtu, akamwambia Nathani, aishio Bwana, mtu huyo aliyetenda jambo hili hakika yake astahili kufa. Unaona hiyo hukumu hapo? Daudi mwenyewe anasema huyu aliyemuonea mwenzake anastahili kufa, ila hajui ni yeye ndo anayeambiwa unastahili kufa. Ninawapenda sana, Yesu asifiwe. 6. Naye atamrudishia yule mwanakondoo mara 4 na faini juu, kwa sababu ametenda neno hili na kwa sababu hakuwa na huruma. Basi Nathani akamwambia Daudi, wewe ndiwe mtu huyo, wewe ndiwe mtu huyo. Wewe yani huyo aliyenyang'anya mwenzake hizo kondoo zake na kumfanyia hujuma ni wewe. Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, nalikutia mafuta uwe mfalme juu ya Israeli, nikakuokoa na mkono wa Sauli, nami nikakupa nyumba ya bwana wako na wake za bwana wako kifuani mwako, nikakupa nyumba ya Israeli na ya Daudi, na kama haya yangalikuwa machache, ningalikuongezea mambo kadha wa kadha. Kwa nini umelidharau neno la Bwana na kufanya yaliyo mabaya machoni pake? Yaani kile alichokifanya cha kulala na mke wa Uria, kumuua Uria, Mungu anamwambia Nathani, mwambie huyu jamaa kanidharau. Kanifanyaje? Hivi Mungu alikwambia unanidharau, tuseme baba yako alikwambia unanidharau, unajisikiaje? Yaani imagine baba yako mzazi anakuambia unanidharau, siku hizi umeanza kunidharau. Wewe utajisikiaje? Mzazi wako, mama yako anakuambia fulani, siku hizi umeanza kunidharau. Okay, akutumie ujumbe, amtume labda mwalimu wako shuleni, mwambie Abigaili siku hizi kaanza kunidharau. Wewe utajisikiaje? Na kuna Abigaili watu huku ndani, wewe utajisikiaje? Mwambie Phineas siku hizi ameanza kunidharau. Mwalimu Phineas, beba hiyo hisia hapo. Unaambiwa na mkubwa wako mahali, siku hizi umeanza kunidharau. Beba hiyo hali. Mzazi anakutumia mtu, pengine hajakwambia mwenyewe, hadi ametuma mtu, maana yake amegafilika, ameshikwa na hasira na kuumia, na kuambia, mwambie siku hizi ameanza kunidharau. Unajua maana yake nini? Ameshikwa hasira kiwango ambacho katamani kuamua, akatamani kutenda, lakini kwa upendo asema basi nitamtumia mtu tu nimwambie ananidharau. Biblia inasema hivi, na kufanya yaliyo mabaya machoni pake. Umempiga Uria Mhiti kwa upanga, nawe umemtoa mke wake awe mke wako, nawe umemua huyo kwa upanga wa wana wa Amoni. Bwana asifiwe. Basi sasa upanga hautaondoka nyumbani mwako. Sasa hiyo ni laana ya tamaa. Baada ya tamaa ile ya Daudi, yaani tu macho tu hivi kuona mtu anaoga kule ndani, moyo wake ukajikuta umetamani tamani, akaingia kwenye dhambi baada ya kujizuia, si ndio? Baada ya kufanyaje? Kujizuia na kukimbia kama Yusufu, akae pembeni. Baada ya pengine kashaanguka kwenye dhambi, aombe msamaha. Mimi nikajua anamuita Uria kuomba nini? Msamaha. Kumbe anamuita Uria kuongeza dhambi nyingine ya mauaji. Biblia inazungumza nini? Huyu jamaa baada ya kuwa kamua Uria, Mungu hakukaa kimya. Wakati anafanya, Mungu anamwangalia, anafikiri labda leo Daudi ataomba msamaha. Daudi haombi msamaha. Kaandika na yani Mwandiko wako wewe unaojua kuandika vizuri shuleni unautumia kwenda kufanya dhambi. Yaani kwa mfano, wewe ni mwanafunzi leo umesoma vizuri, una degree, una PhD, una master. Badala ya kuandika jambo litakalosaidia wengine unaandika hivi, nimesaini fomu ya milioni 20. Kumbe wewe mapato yako ambayo kazi unatakiwa ulipewe ni milioni 5. Mungu anakuangalia. Mungu anafanyaje? Umeenda umekuwa ni mkurugenzi, unajiandikia posho za uongo bilioni 1. Kumbe posho yako ni milioni 1. Mungu anakuangalia. Bwana asifiwe. Daudi akaandika kwa mkono wake, Mungu, huu mkono sikuruhusu upate maarifa kama haya kwenda kuandika hila na mauti na mauaji. Nimeruhusu upate haya maarifa ili jina langu lihimidiwe. Sawa wapendwa? Bwana asifiwe. Najua mnaenda kuwa wakurugenzi na maprofesa na maengineer baadaye, si ndio? Angalia mkono wako usiandike maovu, maana Mungu anafanyaje? Anakuangalia. Kanisa, Yesu asifiwe sana. Mwamshe mwenzako hapo alipo. Bwana asifiwe sana. Mwamshe, mwambie Mungu anakuangalia. Nisaidie kuwatikisa, mwambie Mungu anakuangalia. Wakati Daudi anapanga hila na kutumia mali yake kwa ajili ya mauaji na kutumia cheo chake kwenda kumuua Uria, Mungu alikuwa anamwangalia. Lakini Mungu pia hakai kimya, kwa sababu hajaingia kati ya maisha yako, haimaanishi kwamba hajafanyaje, hajaona. Mungu anafanyaje? Anakuangalia. Unavyodanganya watu kwenye barua, mama naomba unitumie shilingi 50,000, nimevunja nini shuleni hapa, kumbe hujavunja kitu, ni uongo. Mungu anafanyaje? Mwambie jirani yako Mungu anakuangalia. Mwambie Mungu anakuangalia. Unapoenda kuandika barua za uongo kwa marafiki zako, kuwaragai na kuwadanganya, Mungu anafanyaje? Unapoenda kuwadanganya watu na kuambia kitu fulani, kumbe umeona gauni mtaani pale duka fulani, gauni zuri umeliona, unasingizia, umeharibu simu ya mwanafunzi mwenzako shuleni, umeambiwa ulipe ili sijui nini zile. Mungu anafanyaje? Anakuangalia. Mwambie rafiki, Mungu anakuangalia. Mungu anakuangalia. Wakati unafanya makosa, wakati Mungu karuhusu akili yako ifanye vizuri, ianze kumtumikia, yani akili yako ianze kuwaza namna gani tutatumia ile maji ya bahari ya Hindi, sawa sawa, yazalishe umeme kwa ajili ya matumizi ya nyumbani. Wewe akili yako unaanza kuiconvert jinsi gani ya kuua watu, kuteka watu, labda kudhulumu nchi. Mungu anakuangalia. Kwanza kutumia vibaya akili yako uliopewa na Mungu ni kumdharau Mungu. Hello? Hello? Just wait. Kwa ajili ya utukufu wake ni kumdharau nani? Mungu alivyoumba day 1 to day 6 akasema ni vyema. Ni nini? Ni nini? Maana yake kama ni vyema wewe na sikustahili kupatia hiyo akili. Yaani kama nimekupatia akili, badala ya kuwaza kwenye ghorofa 500 Dar es Salaam hii, si ndio? Wewe unawaza kufanyaje? Nikipata nafasi ya kuwa kiongozi waziri fulani nitapiga hizo hela hizo. Nikipata nafasi nikiwa mbunge utanikoma ndugu yangu, nitakuwa nakuja na paki gari yangu. Bwana asifiwe. Daudi alifikiria anaenda mwenyewe, si ndio? Kumbe unaweza ukajikuta unaenda mpaka unafanya, Mungu anakuangalia tu, Abigail na shosti wengine huko ndani. Mungu anakuangalia tu, unaenda unafanya, Mungu anakuangalia tu, unajikomaa, unaenda kudanganya watu. Unajua mama pale kanisani Mwalimu Barongo ametuagiza change laki moja moja kuingia studio. We, Mungu anakuona. Bwana asifiwe sana. Unakuja zako umejipanga vizuri. Sasa bado naenda nafuata Mwalimu Barongo. Mwalimu, unajua tuko na kazi nyingi shuleni mwalimu. Na kumbe umeshinda unaangalia mpira, unacheza PS huko ndani, unacheza kombolela na vitu vingine huko ndani. Mungu anakuangalia. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukikaa nyumbani nasoma nini? Mwalimu Barongo atupatie assignment ya kuandika uchambuzi wa amri 10. Kumbe uko una chat kwenye magrupu karibia 7 ya WhatsApp. Mungu anakuangalia. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi hata unune usinune, Yesu ananipenda na mimi nafanya kazi yangu vizuri. Si ndio wapendwa? Tunamwangalia Daudi. Sikiliza, tunamwangalia Daudi. Nathani akamwambia wewe ndiye mtu huyo. Mungu asema nalikutia mafuta uwe mkuu wa majeshi. Sawa sawa. Mkuu juu ya uwe Mfalme juu ya Israeli, nikakuokoa na mkono wa Sauli, nikakupa nyumba ya bwana wako na wake za bwana wako kifuani mwako, nikakupa nyumba ya Israeli na Yuda, na kama hayo yangalikuwa machache, ningalikuongezea mambo kadha. Yaani sikiliza, ungeona havitoshi, ungeniambia Mungu, naomba uniongezee nchi zingine na nchi zingine. Maana yake katika ufahamu wako wewe ulikuwa na uwezo, ama una uwezo wa kuniambia Mungu, ninaomba uniongezee akili zaidi nilizonazo ili nifanye zaidi kwa utukufu wako. Alafu akili yako unajua unaitumiaje ndugu yangu, si ndio? Unatumia ukifika la 7 uende form 1 to form 4, 5 to 6, alafu upate kazi fulani hivi, si ndio? Uanze kuwa unapiga madili ya uongo uongo. Madini ya bilioni 20 unaandika bilioni 5 zingine mfukoni, si ndio? Sawa pendwa, nimeuza dawa za milioni 30, andika milioni 10 na dharau Mungu. Sema unamdharau Mungu. Umeuza chapati za shilingi ngapi jana? Za 20,000, nasema za 15,000, sema unamdharau Mungu. Dukani pale ukauze zile TV na redio na vitu vingine dukani kwenu, unasema kwamba nimeuza TV 150,000, kumbe umeuza TV 220,000. Hii 70 nzima naweka mfukoni. Mungu asema unanidharau. Bwana asifiwe. Ukiona mwenzako kanuna nuna, jua ndo yeye. Wewe muulize vizuri, mtikise, rafiki ndo wewe. Bwana Yesu asifiwe. Muulize, ndo wewe rafiki? Kanisa Yesu asifiwe sana. Jinyooshe kidogo. Kia nani? Daudi. Lilivyojikusanya ile jambo likajikusanya, Mungu mwenyewe akashuka. Akamwambia, mbebe jamaa ananidharau. Kila kitu nimempa na anaweza akapata. Alafu kaona havitoshi, kafanya uzinifu, kamuua na Uria na hayatoshi. Mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, haleluya. Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa. Nzuri penye upako wa kimungu. Tunapoelekea kuhitimisha sesheni yetu kwa leo, tukiwa tumechambua tu eneo la Daudi. Biblia inazungumza nini? Kwenda Bwana asema hivi, nitakuondoshea uovu wa nyumba yako, nami nitawatoa wake zako mbele ya macho yako na kumpa jambo lile kwa siri, ile siri ya Mwalimu Phineas pale. Maana wewe ulifanya jambo kwa siri, bali mimi nitaifanya jambo lako liwe mbele ya Israeli. Maana yake jiandae kuaibika. Kufaneje? Kufaneje? Mwalimu Phineas, ile siri yako tumeikuta hapa. Ubarikiwe sana. Ulikuwa mbele ya muda. Hii 12:12 nasema kwamba maana wewe ulifanya jambo lile kwa siri, bali mimi nitafanya jambo hili mbele ya Israeli wote na mbele ya jua. Yaani kama ulifanya huko ndani kwa siri, ukajificha kwa siri, Mungu anamwambia Daudi, sikiliza, wewe ulifanya vile kwa siri, mimi nitaenda kukuaibisha mbele za watu wengine. Nani anayependa kuaibika hapa? Nani anayependa kuaibika hapa? Nani anayependa kuaibika? Nani ambaye hajawahi kukosea humu ndani? Nani ambaye hajawahi kukosea? Nani aishaye kufanya jambo fulani kwa siri? Unajua mwenyewe, nishaye kufanya jambo fulani kwa siri. Nani? Hata mimi nishaye kufanya jambo fulani kwa siri. Sasa imagine ile jambo lako wewe unalijua sasa wewe mwenyewe, si ndio? Ile unalijua wewe, si ndio? Ulifanya kwa nini? Kwa siri. Mungu aliweke hadharani. Wewe utajisikiaje? No, sasa sitaki useme ni lipi, wewe unajua mwenyewe. Ile jambo ulifanya kwa siri, sirini, ukiwa peke yako, ukiwa na wengine, labda pengine Mungu aliweke hadharani, jua lione na watu waone. Wewe utajisikiaje? Utafanya, utajisikiaje? Mmoja nipatie mfano, nisikie hata sauti za tunajisikiaje? Hebu nisaidie, wewe utajisikiaje? Ongea tena wakusikie. Wewe utajisikiaje? Unaona anavyoogopa eh? Jinsi anavyoogopa ndivyo hivyo na Daudi alianza kumkuta hiyo situation. Bwana asifiwe. Mpatie Abigaili aniambie, utajisikiaje? Yupo sana. Nini kinatokea? Daudi baada ile hali iliyotokea akapata shida ya mtoto pale nyumbani kwake. Akaanza kulia na kuumia. Akaanza kuomba ili yule mtoto aliyezaa na yule mwanamke asije akafa. Mwisho wa siku akafanyaje? Akafa. Mungu akaruhusu mauti ndani ya familia yake. Kwa nini? Kwa sababu ya tamaa ambayo alikuwa nayo mwanzoni.
Pengine unaweza ukaona ni somo dogo sana, lakini kwangu mimi ni somo kubwa sana ambalo ningetamani tulipitie na kupitia na kupitia na kupitia. Yesu apewe sifa sana. Leo tumemtazama kwa kiasi Daudi na tutaendelea kuchambua, si ndio? Kiroho Mungu anafanyeje ama anaonaje? Sawa sawa, unapokuwa unatamani. Tumeona kutamani tu kwa Daudi kulipelekea mpaka Mungu akaghadhabika na kumwambia unanidharau. Sawa sawa. Sasa tumeona pia matumizi ya fahamu zetu na taaluma zetu. Nazungumzia taaluma zenu ambazo si muda dunia inazihitaji. Kuzitumia kinyume na uhitaji wake, maana yake ni kwamba ni kumdhalilisha nani? Mungu. Wangapi wanatamani kumwaibisha Mungu hapa? Wangapi wanatamani kumwaibisha Mungu? Wangapi hawatamani kumwaibisha Mungu tena? Baada ya somo hili, wangapi hawatamani tena kumwaibisha Mungu? Maanake maarifa yao, mikono yao, akili zao zitaenda kumwinua Mungu. Nyosha mikono juu. Leo tutapata nafasi ya kuomba na kuomba na kuomba na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Natamani kuona waaminifu kama Uria, kama nani? Ambao hawakujali nini kitatokea, lakini bora waendelee kutunza uaminifu wao kwa gharama yote ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusimame juu tunapohitimisha somo letu kwa siku ya leo, ili kuruhusu tujiunge na neema ya harambee hapo chini. Tusimame juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu apewe sifa sana. Tusimame juu. Mwalimu Phineas, kama senior wetu, nitatamani ufanye jambo kwa ajili ya kanisa hili, utuombee kama senior, kama baba na babu ambaye unafahamu mengi yanatupata huko mtaani kwa sababu ya taaluma. Ni kama Daudi na Uria, kwamba wengi huanguka na mikono isiyokuwa ya uaminifu. Baada hapo tutaombea sadaka ili tuweze kuhitimisha. Tafadhali, karibu mzee.
Tufunge macho yetu tuombe. Baba yetu, Mungu wetu, Mungu mtakatifu, Mungu unayekaa juu sana, utukufu, sifa, heshima ni zako Mungu wa mbinguni. Tunakubariki, tunakutukuza, tunakuabudu, tunakuheshimu. Tunakushukuru kwa ajili ya somo hili Mungu wa mbinguni. Tunakushukuru kwa ajili ya maisha yote ambayo unatufundisha. Baba, hata hapa endelea kutufundisha, hasa katika somo la kuwa na siri, kuwa na tamaa, kuwa na matamanio, kutenda kwa siri. Mungu wa mbinguni, tusamehe kila ambapo tumetenda yasiyokufaa na tukayafanya siri. Tufungue Mungu wa mbinguni katika vifungo hivi, kila mmoja kwa jina lake na mtaja, tunaomba msamaha Mungu wa mbinguni. Kila mmoja ambaye amefungua moyo wake kwa ajili ya kuomba msamaha, nami nikiwa mmoja wapo, tunajileta mbele zako. Kaa kwetu Bwana, kaa kwetu Kristo, ukitushindia, ukitusamehe, ili tuendelee kutukuza wewe. Tuwe wasafi, tuondoke kwenye huu uchafu Mungu wa mbinguni, tukawe wako tena. Neema yako ikatuzunguke, baraka zako zikatushindie Mungu wa mbinguni. Njia yetu ikawe njema, tukuone wewe. Furaha yetu ikadhihirike na utukufu wako ukapatikane Mungu wa mbinguni. Kwa sifa hizi ambazo tunazileta kwako, tusaidie Mungu wa mbinguni, njia tunayoiendea iwe yako, yale tunayoyafanya yakupendeze wewe. Hata siku ya leo Mungu wa mbinguni, tulivyokaa kwa pamoja hapa, nia yetu ikawa ya kutukuza wewe. Kipekee kabisa leo tuna harambee tunaweka katika mikono yako, tunapokwenda kushiriki Mungu wa mbinguni, kwa kusema, kwa kutenda, kwa kuchangia, kwa kufurahi, kwa kushangilia. Mungu wa mbinguni, tunakuomba mmoja mmoja utubariki. Ubariki njia zetu kwa sababu ya kushiriki Mungu wa mbinguni. Kila mmoja akapate kile ambacho amekusudia katika moyo wake. Mungu, kila mmoja katika vijana hawa, Kila mmoja katika aliyoko hapa, kila mmoja ambaye anakusikiliza, Mungu wa mbinguni, ukambariki. Kabariki watu wa TEHAMA ambao wanafanya kazi kubwa sana ya kusaidia kanisa hili, injili yako ikaenee. Bariki kipekee kabisa mwalimu ambaye anajitoa, anatufundisha kwa umakini, Mungu wa mbinguni, tuweze kufahamu kwa zaidi, Mungu wa mbinguni. Nasi mmoja mmoja tujalie nafasi ya kufundisha wengine, Mungu wa mbinguni, ili waje kwako. Tuwalete, Mungu wa mbinguni, kanisa lako lizidi kukua. Baba, kaa kwetu. Baba, tubariki. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen.
Baba yetu uliye mbinguni,